Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi hasiba. Amma ba'd, fasalamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, tukiendelea na tafsiri ya surati Tur, ikiwa leo insha Allah tutaingia na aya ya 4. Tukikumbushana tu, tumezungumzia katika kipindi kilichopita aya ya 3 ambayo inasema fi raqin manshur, Qur'ani ambayo imeandikwa katika nyaraka zilizotawanywa, na tukaeleza namna gani Qur'ani imeshuka na mishuko miwili inayokusudiwa katika Qur'ani, na pia tukaeleza namna Qur'ani ilivyokusanywa katika sehemu moja katika utawala wa Sayyidina Abu Bakari. Tukaeleza kwamba sio kila ambalo Bwana Mtume hakulifanya na kuwa ni bid'a, bali bid'a ziko mbili, sayyi'a na hasana. Iliyofikiana na kitabu cha Allah ni bid'a hasana na iliyopingana ni bid'a sayyi'a, kwani kuna mambo mengi ambayo Bwana Mtume hakuyafanya lakini ni bid'a ambayo ni nzuri na yana maslahi sana kwa katika jamii. Aya ya leo ni aya ya 4 ambayo inasema wal baitil ma'mur, na hapa pia vile vile na nyumba iliyoamrishwa, nyumba iliyoamirishwa. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na nyumba iliyoamirishwa. Wanazuoni wamekhtalafiana katika aya hii, nyumba iliyoamirishwa ni nyumba gani? Tukianza neno albait, albaitu katika lugha ya Kiarabu ni nyumba. Waqad yutlaqu aidan bimaana baitu lishi'ri. Baiti katika lugha ya Kiarabu ni nyumba ambayo watu wanakaa, na pia inaweza ikaingia maana ya baitu kwamba ni beti ya mshairi, yani ule ushairi albaitu. Walbaiti alma'mur, albaitu ina maana ya nyumba na albaitu ina maana ya beti la ushairi. Tukisema kwamba albaitu maana yake nyumba, jamu yake wingi wake inakuwa ni buyutun, wingi wake jamu inakuwa ni buyutun. Maana yake baitun ni nyumba moja, buyutun ni nyumba nyingi. Lakini tukisema baitun ina maana ya ubeti wa shairi, yani beti la ushairi, kama mfano kusema likulli mri'in min dahrihi ma ta'awwada wa 'adatu sayfi ad-dawlati at-ta'nu fil 'ida wa an yukdhiba al-irjafa anhu bidhiddihi wa yumsi bima tanwi a'adihi as'ada wa rubba muridin dharrahu dharra nafsahu wa hadin ilayhi al-jaysh ahda wa ma hada. Kwa hiyo hizi ndio beti za washairi. Au kusema pia vile vile kitu usikite kitu, ingawa unacho wewe kina vihendo kwa watu na kutaka wakiondoe. Jino la ndovu ni kitu huchongea au wawe, hata mume ana kitu asifurahi mkewe. Haya ni mabeti ya mashairi ambayo katika lugha ya Kiarabu tunaita baitun, na baitun ni ubeti ambao unakusanya pande mbili, pande ya kwanza na pande ya pili. Kitu usikite kitu, pande ya kwanza, ingawa unacho wewe, ubale wa pili. Kwa hiyo hizi bale mbili zikukusanyika ndio inaitwa beti moja. Kamithlika hashhashun fahashhish ladhal wagha abal fadli hashhishha abal fadli hayyiji faajij ahji ajij faajij ajajatan walijlujaj alhayja allujuji walajiji aqim qumzamin atmis mushamshim mushahami mudamdim jamij min murghamin am amallaji. Ni mabeti hayo ya mashairi. Kwa hiyo wal baiti alma'mur, baitun maana nyumba na baitu maana yake ubeti wa mashairi. Ikiwa nyumba wingi wake inakuwa ni buyutun, wa tilka buyutuhum khawiya, Allah anasema katika Qur'ani. Na ikiwa baitu ina maana ya ubeti wa ushairi, jamu yake wingi wake inakuwa ni abeyatun, maana yake ni beti nyingi sana. Abeyatun ni beti nyingi sana, abeyatun shi'riya. Lakini sasa jamu ya buyutun hatuwezi tukaipeleka katika jamu ya, yani wingi wa nyumba huwezi ukaipeleka katika nyumba ya wingi wa beti. Yani buyutun haiwezi kawa ni jamu ya beti ya shairi. Na abeyatun pia vile vile ni jamu ya beti la ushairi, lakini unaweza ukatumia katika lugha Kwa jamu ya beti ya nyumba, manake nyumba. Kwa so baitu ya shairi wingi wake ni abiyatun, na baitu nyumba wingi wake ni buyutun, na unaweza ukatumia pia vile vile abiyatun kama alivyosema Al-Qahtani katika nunia yake, katika mashairi yake, wa idha almusafiru ghaba an abiyatihi fasalatuhu wa siyamuhu qasrani. Wa idha almusafiru ghaba an abiyatihi fasalatuhu wa siyamuhu qasrani, ikiwa msafiri atakuwa mbali na nyumba zake, abiyatihi, hakusema ghaba an buyutihi, atakuwa mbali na nyumba zake, fasalatuhu, basi swala yake, wa siyamuhu, na funga yake, kasrani, atakuwa anapunguza, atapunguza swala. Yani mashairi haya ni katika mashairi muhimu sana. Hapa Qahtani katika mashairi haya, mabeti haya, anaelezea ilmu tofauti, kaelezea aqida, kaelezea falsafa, kaelezea fiqhi, kaelezea tafsiri, kaelezea historia, kaelezea mambo chungu mzima. Imamu al-Qahtani na mashairi yake yanafika 672. 672. Kwa hiyo anasema wa idha almusafiru ghaba an abiyatihi fasalatuhu wa siyamuhu qasrani. Alikuwa akielezea salatul musafir wa saumul musafiri, swala ya msafiri na hukumu yake na funga ya msafiri. Kwa hiyo akatumia neno abiyatin ni jamu ya baitun ambayo ni nyumba. Neno baitun, kwa nini baitu ikaitwa baitun katika lugha ya Kiarabu? Kwa sababu asili ya kitendo ni bata. Bata sio bata manake. Bata manake amelala. Kwa sababu watu wengi wana matatizo ya kutafsiri Kiarabu kwa Kiswahili. Yaani Kiswahili kwa Kiswahili kama hivyo. Yaani bata manake bata. Na hii inanikumbusha wakati tupo wadogo tunasoma katika Madrasatul Insaf pale Fuoni. Kwamba kuna mwalimu wangu mmoja mpaka sasa hivi yupo anasomesha, wakati tupo wadogo sana ameniuliza swali, nini maana ya darajatun? Nini maana ya neno darajatun katika lugha ya Kiarabu Kiswahili maana yake nini? Daraja, nikafikiria nikasema darajatun maana yake daraja. Basi akacheka sana. Kwa sababu gani? Nimetafsiri Kiarabu kwa Kiswahili. Darajatun nikasema maana yake nini? Nikasema daraja. Alikuwa akitoa Ukti Mariam ndio aliuliza swali hili. Lakini kwa kweli darajatun maana yake ni baskeli. Darajatun maana yake baskeli, sio daraja. Kwa hiyo nimetafsiri so yani ile neno kwa vile ninavyokumbuka. Yapo maneno katika Kiarabu yanafanana na Kiswahili, kama mfano sabun maana yake sabuni, swahnun maana yake sahani, unaona? Lakini sio maneno mengine tena ukaenda nayo hivyo hivyo. Yaani masala ya kilugha, na najaribu sana nikieleza katika darasa zangu kugusia vipengele vya lugha, kuwatanabahisha wanafunzi na kuwafunza wale ambao wanataka kujifunza lugha ya Kiarabu, kwa sababu vijana wengi leo wameitupa lugha ya Kiarabu. Wameitupa lugha ya Kiarabu, na nashajiisha sana watu watamasak na lugha ya Kiarabu, kwa sababu ni lugha ambayo ni mahjura, ni lugha ambayo imetupwa sana. Kwa hiyo asili yake bata, bata maana yake amelala, sio bata. Bata yule mnyama katika lugha ya Kiarabu anaitwa battatun, naye kidogo pia anafanana. Battatun ni bata, na bata maana yake amelala, min ikhwati kana, bata yabitu, bata atalibu taabanan. Haya, kwa hiyo bata maana yake amelala usiku. Kwa hiyo nyumba ikaitwa baitun kwa sababu watu si wanalala. Kwa hiyo bata amelala, na baitun nyumba watu wanalala. Na baitun kama tulivyosema ni ubeti wa shairi. Kwa hiyo baitun ni nyumba na baitun maana yake ubeti wa shairi. Na hapa kuna lughzun. Nini maana lughzun? Lughzun maana yake ni chemsha bongo. Lughzun maana yake chemsha bongo. Ehe. Kuna lughzu inasema ayu baitin laysa lahu babun. Chemsha bongo inasema katika ya Kiarabu, ayu baitin laysa lahu babun, ni baitu ipi ambayo haina mlango? Hii lugha hii ili uifaidi lazima uiandike katika ubao, lakini ukisema uitumie tafsiri wa Kiswahili mara utampa jawabu. Ayu baitin ni baitu ipi ambayo haina mlango? Maana ni nyumba ipi ambayo haina mlango? Ni nyumba ipi ambayo haina mlango? Sasa mtu atakaa tafikiria nyumba ambayo haina mlango. Yai halina mlango. Umekosa yai. Kibiriti umekosa. Sasa kama umemwandikia, baadaye unamwambia baitu shairi ni ubeti wa shairi, kwa sababu unamwambia bwana, hapa baitun sijakusudia nyumba. Sasa hata tafsiri ni nyumba ipi ambayo haina mlango. Kwa hiyo akifikiria nyumba atasema yai, sijui kibiriti, sijui kitu gani, kumbe yote sio, haijakusudiwa nyumba baitun, imekusudiwa ubeti wa shairi. Ubeti wa shairi hauna mlango. Kwa Kwa hiyo ayu baitin laisa lahu babun wal jawab baitu shi'ri, ni baiti ipi ambayo haina mlango? Ni nyumba ipi haina mlango? Maana yake baitu shi'ri, ubeti wa shairi. Kwa hiyo hiyo ni nubdha fupi katika lugha ya Kiarabu. Turudi katika maksudio ya aya. Allah anasema wal baitil ma'mur. Al ma'mur maana yake iliyoamrishwa, asili yake amara, ameamrisha ya'muru, na Allah anasema waman ya'muru masajid Allah, ni nani ambaye anaamrisha misikiti ya Allah iende mbele? Basi ni Allah subhanahu wa ta'ala na waumini. Wanazuoni wametofautiana ni nyumba ipi iliyokusudiwa katika aya hii. Wapo waliosema kwamba ni Al-Kaaba, na wapo waliosema ni Baitul Al-Izza, Baitul Ma'mur ambayo iko fi sama, iko mbinguni, na wapo ambao wameenda mbali zaidi kwamba Al-Baitul Ma'mur bimaana al-masajid, maana yake misikiti. Wal Baitul Ma'mur, Allah anaapa na nyumba iliyoamrishwa ambayo ni misikiti. Kwa hiyo hizo tafsiri tatu zote zinasomeka katika vitabu vya tafsiri. Tukianza na Baitul Ma'mur ambayo ni kauli ya kwanza, ambayo ni baitu ambayo ipo mbinguni, kwamba hii ni nyumba gani? Wanasema wanazuoni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajaumba Al-Kaaba aliumba Al-Kaaba mbinguni kule, ambayo hiyo inaitwa Baitul Ma'mur. Na inavyosemekana nyumba hiyo kullu yawmin yadkhulu fihi 1000 malaika, kila siku wanaingia malaika 1000. Kila siku katika nyumba hiyo wanaingia malaika 1000. Naam, wala yakhrujun ila qiyami saa, na hawatoki malaika hao mpaka kiyama kinasimama. Na hii ni dalili kwamba kuonesha kwamba malaika ni wengi sana. Kila siku angalia, wanaingia malaika 1000 na hawatoki mpaka kiyama kinasimama katika hiyo Baitul Izza au Baitul Ma'mur. Sasa hii ni nyumba kubwa namna gani? Bila shaka itakuwa ni nyumba kubwa. Na tunakumbusha kwamba vipengele vya nyuma tukasema kwamba Allah ameapa na nyumba, na Allah haapi na kitu isipokuwa kilichokuwa kikubwa. Inna Allaha adhimun fala yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Allah ni mkubwa na haapi isipokuwa kwa vitu vikubwa. Kwa hiyo nyumba hii bila shaka ni kubwa. Wakama wama anna hadha albayt yadkhulu fihi 1000 malaika ala kulli yawmin wala yakhrujuna ila qiyami saa fa huwa baytun adhimun. Na ikiwa malaika wanaingia 1000 kila siku na watoki, bila shaka itakuwa ni nyumba kubwa. In sahha hadha, ikiwa hadithi hii itasihi, lakini bila shaka itakuwa ni hadithi sahihi kwa sababu Imamu Al-Uthaymeen ameitaja katika tafsiri yake ya Qur'ani, na pia vile vile hadithi hii inapatikana katika Sahihi Muslim nambari 3208, na pia katika Sahihi Bukhari nambari 300 2008 na 7, na katika Sahihi Muslim hadithi hii ipo katika nambari 164. Alhadith mawjud fi sahihaini, hadithi ipo katika vitabu vya sahihi mbili. Hiyo ni kauli ya kwanza ambayo inasema kwamba Albaitul Ma'mur inayokusudiwa hapo ni Baitul Izza ambayo iko mbinguni. Kauli ya pili, Baitul Ma'mur inayokusudiwa hapo ni Al-Kaaba. Al-Kaaba ni Baitul Ma'mur, na Al-Kaaba ni nyumba tukufu sana, na inavyosemekana kwamba Al-Kaaba ile iko sawa sawa na Al-Kaaba ya mbinguni, yani Al-Kaaba ya ardhini iko sawa sawa na hiyo Baitu Al-Izza ambayo iko mbinguni, iko sawa sawa hivi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah, alipoiumba Baitul Ma'mur akawaamrisha malaika waijenge Al-Kaaba katika maeneo ambayo yapo sawa sawa na Baitul Izza. Kwa hiyo ikajengwa Al-Kaaba pale. Lakini pia ipo kauli pia vile vile kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuijenga Al-Kaaba katika ardhi, kuna istimbati wanazuoni wanatoa pale Allah aliposema qalata, Allah aliposema kuiambia mbingu na ardhi itia tawan au karahan, njoni kwangu mimi hapa katika hali ya kukubali na kukataa, yani sawa mmetii amri yangu ikiwa mmetaka, mmependa au mmechukia, lakini njoni. Ardhi ile ikajibu qalata, qalata, ardhi na mbingu vitu viwili hivyo vikajibu vikamwambia Allah, ataina taiina, tumekuja ya Rabbi, lakini katika hali ya kutii amri yako. Mbingu na ardhi vikamwambia Allah, tumetii amri yako katika hali, tumekuja katika hali ya kutii amri yako. Sasa wanazuoni wanasema Na ni katika wanazuoni ambao nimewasikia mimi mwenyewe, Sheikh Saleh Al-Maghamisi ni mwanazuoni mkubwa na ni mwanazuoni ambaye yupo hai mpaka sasa hivi hafidhahullah, na ni imamu mkuu wa msikiti wa Quba, msikiti ambao umejengwa wa kwanza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi sasa hivi pale Saudi Arabia yeye ndio imamu mkuu wa msikiti huo, Sheikh Saleh ibn Awadh Al-Maghamisi, akisema kwamba Allah aliposema qalata ataina ta'iin, kwamba mbingu iliposema tumekuja na ardhi hali ya kuwa tumetii, sio mbingu yote iliyotamka maneno yale wala ardhi yote, bali ni kipande tu cha mbingu na ni kipande cha ardhi. Sasa kipande cha ardhi ambacho kimetamka maneno haya ni kipande ambacho kile kilipojengwa Al-Kaaba, ile sehemu ambayo imejengwa Al-Kaaba ndipo ndicho kilichotamka maneno yale kwa kuwakilisha ardhi yote ambayo Allah ameiumba. Na sehemu ambayo iliyotamka, kipande kilichotamka cha mbingu ni kile kipande ambacho imejengwa hiyo Baitul Izza, imetamka neno hili kwa kuwakilisha maeneo yote ya mbingu. Kwa zawadi sasa, kwa kuwa ametamka maneno haya, vimetamka viumbe hivi maneno haya kwamba tumekuja katika hali ya kutii amri yako, Allah akaizawadia ardhi kwamba akaiumba nyumba, akaumba nyumba tukufu kuliko nyumba zote ulimwenguni katika eneo lile ambalo limetamka maneno yale kwamba tumetii amri yako. Kwa hiyo Allah akaiumba nyumba tukufu yao katika sehemu ile. Kwa hiyo hivyo ndivyo wanazuoni wanavyoeleza, na Sheikh Saleh Al-Maghamithi anasema in saha hadha al-istinbat fahuwa min arwa'i al-istinbat, ikiwa istinbati hii itasihi basi ni katika istinbati nzuri sana kuzungumzwa katika bina al-Kaaba, kujengwa kwa al-Kaaba. Allah asema wal baitil ma'mur, na hapa na nyumba iliyoamrishwa. Kauli ya kwanza tumetaja kwamba Baitul Ma'mur ni Baitul Izza, na kauli ya pili Baitul Ma'mur kwa maana ya al-Kaaba. Al-Kaaba hii ikhtalafa al-ulama fi binaihi, wanazuoni wa historia wamekhtalafiana katika ujenzi wake. Nani kajenga al-Kaaba? Wako waliosema waliojenga al-Kaaba ni malaika. Ni kuna kauli inasema al-Kaaba imejengwa na Nabii Adam, kuna kauli inasema al-Kaaba imejengwa na Nabii Nuhu, kuna kauli inasema al-Kaaba imejengwa na Nabii Ibrahim. Hizi kauli zote zinaelezwa, na nimeangalia kuna kitabu kinaitwa Akhbaru Makka. Kitabu cha Akhbaru Makka ni kitabu kizima, kina juzuu mbili, kitabu kikubwa kama hichi kina juzuu mbili, kinaelezea habari za Makka tu, historia ya Makka. Basi kataja kauli nyingi sana, masala mengi kuhusu Al-Kaaba. Wala nadhkuru fi hadha al-maqam illa shay'an yasira, na hatutaji katika sehemu hii isipokuwa kitu kiduchu sana kuhusu Al-Kaaba. Kwa hiyo kauli kuhusu ujenzi wa Al-Kaaba ikhtalafa al-ulama, walakin ar-rajiha, lakini kauli ambayo ina nguvu, ala anna Ibrahima huwa alladhi bana al-Kaaba wa Ismail biqawlihi ta'ala wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-baiti wa Ismail, kwamba kauli yenye nguvu kwamba Al-Kaaba amejenga Ismail na Ibrahim kwa kauli ya Allah anaposema wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawaid wa Ismail, wakati Allah aliponyanyua, wakati Ismail aliponyanyua foundation ya Al-Kaaba na Ismail. Na wanazuoni pia vile vile wakaongeza wakasema hata kama Nabii Ibrahim zitakuwepo kauli kwamba Nabii Adam amejenga Al-Kaaba, basi ni mujarradu al-asas, ni kwa ile foundation tu basi, foundation tu, ule msingi wake tu basi ndo ameujenga Nabii Adam, lakini kujenga mpaka ikamaliza basi nilikuwa Nabii Ibrahim. Hata Ibn Kathir katika kitabu chake cha Al-Bidaya wa Nihaya ameeleza katika historia ya Nabii Nuh kwamba Nabii Nuh ametufu Al-Kaaba, ametufu Al-Kaaba. Sasa Al-Kaaba gani ambayo ameitufu Nabii Nuh wakati Ibrahim bado hajaja? Maana Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim. Sasa Ibrahim ndo alijenga Al-Kaaba mpaka ikamaliza. Nuh huyu ameitufu Al-Kaaba gani ambayo kabla haijajengwa? Akataja baadhi ya masala, akasema Nuhu amejenga Al-Kaaba. Baada ya kujenga Al-Kaaba yakaja mafuriko, watu wake baada ya kukaidi wakaangamizwa na gharka ile. Ile gharka ikapita mpaka Makka, ikaharibu Al-Kaaba, ikabaki foundation. Akaja Nabii Ibrahim ndo akanyanyua ule msingi, ndo inapokuja ile aya wa idh yarfa Ibrahimu alqawaid, aya Ibrahim aliponyanyua foundation, misingi ya nyumba ya tukufu, wakati mwanzo ilikuwa ishajengwa na nani? Na Nabii Nuhu. Ndo Ibn Kathir akaeleza kwamba Nabii Nuhu ametufu Al-Kaaba. Ahamu shay cha muhimu kwamba kauli yenye nguvu ambayo inasimuliwa na wanazuoni kwamba Nabii Ibrahim ndio aliyejenga Al-Kaaba.